Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Wolper Stylish bwana, baada au Jacqueline Wolper. Wolper Stylish au Jacqueline Wolper. Unajua jana bwana Jacqueline Wolper aliguswa sana na kitendo cha Shamsa Ford.
Shamsa.
Shamsa Ford kuweza kumposti Aunty Ezekiel na kuandika kwamba wow, amazing beautiful girl, sijui nini nini, Mungu akulindie kiumbe chako tumboni na ujifungue salama.
Okay. Yeah. Kiumbe chako ujifungue salama.
Wolper akaja akasema kwamba asante sana, huu ndio upendo ambao binadamu tunatakiwa tuwe nao.
Inshallah. Yep.
Unaona, so Jacqueline Wolper bwana, baada ya kuandika vile kwa Shamsa Ford na kufurahi kwamba kuona wawili hawa wamepatana, ijapokuwa ilikuwa ni kama vile unafiki. Watu wengi walisema Juma Lokole alisema Shamsa, sikuwezi, wewe una moto wa peke yako hapa duniani, yaani wewe manake wewe utaenda kuchomwa kivyako.
Hawajapatana hapa duniani. Unatuigizia sisi.
Unaigiza kwamba eti mtu unampenda lakini kumbe unafikia kweli, unaona. So Jacqueline Wolper naye baada ya kuandika vile akaona haitoshi, why asifanye kitu kwa ajili ya Aunty Ezekiel?
Yep.
Na tunafahamu kabisa kwamba Aunty Ezekiel bwana aliweza kufanya interview na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na watu ambao wanamsema vibaya kuhusiana na Kusa.
Okay.
Akasema kwamba Kusa si mpenzi wangu. Kusa ni nani? Ni rafiki yangu, mdogo wangu ambaye tunashauriana kwenye ila Aunty Ezekiel, anti
Ni rafiki yake, si kaka yake. Anaificha dunia.
anti atakuja gongute huko mbele, sisi hatutakuwemo.
Utaanza kupigwa, unafukuzwa, utasema sini kaka, acheni ndugu wapigane. Si ni ndugu hao, unajua mke na mume wanaachanishwaga, lakini kama unapigwa nje, wale ni ndugu wanajua sasa damu moja. Sasa utapigwa, sisi unapita tu, endelea kunywa tu cocktail tu baridi. Unapita kitaa.
Yeah, so Jacqueline Wolper bwana amekuja naye kuzungumzia kuhusiana na baba wa mtoto wa Aunty Ezekiel.
Our auntie wa shangazi Ezekieli.
Wa Aunty Ezekiel amekuja kuzungumzia baba wa mtoto. Unajua hadi sasa hivi baba wa mtoto hajajulikana. Wewe unamjua baba wa mtoto?
Hajajulikana. Sijajua.
Sio Kusa, sio Moses, sio nani. Nani sasa?
Hajulikani, sponsor tumjui ni nani.
Jamani, tunakuja tu tuzungumzie kitu ambacho Aunty Ezekiel alizungumza kuhusiana na baba wa mtoto. Hiyo ni exclusive kabisa tunawaahidi.
Kabisa. Yep.
So Wolper bwana akaje yeye akampost Aunty Ezekiel na kusema kwamba wow, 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 wow. Picha yangu ya mwezi mzima, kwamba hii ndo picha bora kwake mwezi mzima.
Kwake ya mwezi mzima.
Akasema kwamba nawaza tu hili tabasamu walipiga teki ngapi, kama limekuwa la kipole sana Aunty Ezekiel.
Okay.
Kwamba hilo tabasamu ambalo Aunty kalitabasamu hapo na unavyomwona tabasamu kweli, tabasamu kweli kweli, na kimimba chake nini, yani fresh, mtoto wa watu katulia.
Kalitabasamu. Walipiga teki ngapi? Tumbo.
Akasema kwamba hongera sana baby, tabasamu ndo kitu kikubwa kwa maisha ya binadamu anayepumua. Kuhusu baba kija au baba kijacho, sina swali, we hata ukimchukua conductor fresh tu, ili mradi uwe una furaha. Then I'm happy for you honey.
Okay.
Akasema Aunty Ezekiel, I love you so much. Kwa hata kama awe ni conductor, manake hadi Wolper hamjui baba wa mtoto.
Conductor. Baba mtoto.
Kazi ipo.
Kwa maana yake anasema yeyote, hata kama kuhusu baba mtoto, hata kama kwa conductor fresh, hata kama kwa mbeba zege fresh, ili mradi tu wewe hajulikani, ili mradi tu huyu hapa awe na furaha.
Manake baba mtoto bado hajulikani.
Nani Aunty Ezekiel, yani awe na happy muda wote, hata kama baba mtoto hajulikani, hata kama yani yeyote yuko tayari kumpokea. Unaona? Ndio mahaba hayo sasa tunasema mapenzi. Na of course anaonyesha moyo kwamba yeye hana kinyongo, hata kama baba mtu atakuwa ni nani, hata hana jina.
Sasa wewe huoni hapa kidogo kuna ukakasi kwamba hadi marafiki wa Aunty Ezekiel hawamjui baba wa mtoto?
Huwa unajua gani? Unajua huwa ni siri, kwa sababu huenda, kwa sababu ule wa kuwa wanamuita Kusa kaka, Kusa si nani mdogo wangu, Kusa mjomba, Kusa si binamu. Maana ile inashindwa kuaminisha kwamba hata kina Aunty Ezekiel huenda yani wakina Wolper kwamba washindwa kuamini kwamba ni mpenzi wake, mara tuelewelewi, mara mta mdogo wangu, mara mta nini.
Wakina Wolper wenyewe sasa wanaonana nje ya kamera. Sasa awendage hata kwa Aunty Ezekiel akamkuta Kusa.
Unaweza kuwa unamkuta lakini ndio hivyo, dogo niletee hicho kikombe. Kusa anaamka anaenda kuchukua. Dogo Kuna tu kwa asili yake.
Hawadokezei.
Sasa hicho najikuta kinakuwa ni mtihani, hata ushinda kumuuliza vipi mwenye mimba ni nani?
Sasa uone hapa hivi watu watakuja ikatae mimba. Kama Wolper hapa unamsikia ati wewe hata mimi baba kuhusu baba Kijacho sina swali. We hata kama ukichukua conductor fresh tu. Sasa kama baba mtoto kuhusiana kwani hii mimba kipindi Aunty Ezekiel anaipata hakuwa na bwana permanent.
Yaani yeye mimi naamini bwana mwenye mimba yupo na anajua, anajijua kabisa. Umeona? Yaani maana yake kama ni Kusa au kama ni mtu mwingine ashapewa taarifa na Aunty Ezekiel kwamba wewe ndo mwenye mimba. Lakini hawa mashoga zake sasa ambao kina Shamsa wengine mpaka sasa hivi tunaweza kuona kabifu fulani kanakuja, wakina Wolper, si wakina nani, wakina Wema, wenda hawajui. Yaani wenda tu wanaambia kwa sababu wanamuona kuna mtu fulani, wanasema labda atakuwa ni mimba ni ya kwake, wanamuona au mimba labda imetoka kwa Mose Iyobo kwa sababu au tuka au yani wanakuwa na gesi. Unaona au ni ya Moze au ni ya nani, kwa hawana uhakika. Kwa ndio maana nafikia point wanasema yule mwenyewe Shamsa hadi kufikia point kuongea vile manake hamjui mwenye mimba ni nani. Ndio maana aliuliza kama hivi, je, hiyo mimba ni ya Kusa au ni ya Saponsa? Umeona? Kwa anauliza maana hajui naye hana uhakika au ni ya Moze. Hawajui. Kwa yeye lakini anti naamini kabisa yeye mhusika mbeba mimba anajua kwamba hii mimba bana.
Manake hadi Shamsa mnafiki wake, mnafiki wake naye hajui.
Alishindwa Yaani ndio maana hadi siku anashtuka. Usitaki kuniambia kama mimba ni ya huyo huyo ananiambia ndo Kusa.
Kusa. Au ni ya sponsor.
Au ni ya kwa maana yake hajui na yeye au alisikia sikia nasikia bana ile mimba kumbe sio hata ya Moze. Ile mimba nasikia ni ya yule kijana yule ambaye anakuwa anamuita kaka. Ndio maana akashtuka akasema usitaki kuniambia kama mimba ni ya Kusa. Na kwa vipi Kusa? Maana yake akaamua kuwapoteza. Inaitwa ya miruzi mingi inapoteza mbwa. Kwa hiyo anapoteana ashinda hata apitie wapi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kafanya kuwa asili ya kwake.
Acha tu watu wapigizane kelele.
Wapigizane kelele kuta hata mwenye mimba ni katoto kadogo, yani kavulana ka miaka 19 ndo
Maana hata Jacqueline hapa anasema mtu yeyote ili mradi uwe na furaha.
Furaha. Ndio hicho tu. Mambo mengine tuyaache. Wewe beba mimba, hata beba hata ya conductor, mpiga debe, nini yeyote, mwana together, wewe beba mimba. Yaani yeyote, ili mradi tuwe na furaha. Umeona, ndio fresh. Amemshauri kitu kizuri sana. Na yeye pia anakuambia nina furaha sana kwa sababu unaonyesha asivyo unaonyesha na tabasamu. Uko happy. Kwa hiyo enda kwa Moze ambao wanamuita mara wanamuita Idi Amin. Hakuwa na furaha.
Kweli?
Kama sasa hivi umeona. Kwa hiyo Asili labda apigwi, anapigwa kwa upande wa kanga.
labda kule aliko apigwi bwana.
Anapigwa
Hivi mtu akisema unapigwa kwa kanga maana yake nini?
Yaani maana yake unamletea zawadi, yale mazawadi zawadi umekorofishana nini, umemuuzi, amekuuzi au umemuuzi, kumbembeleza pale hamna ugomvi, unakuja unamnunulia zawadi, unamwambia chukua.
Hiyo ndio kumpiga kwa kanga. Kumbe ndio hivyo, kumbe maana yake.
Mnunulia nguo, nafanyaje tu zawadi zawadi, mke wangu chukua, jana hivi na hivi tulikosana kosana kidogo.
Hii yake inaongeza sana upendo.
Upendo sana mwanamke anakuwa anasema mimi yangu hata nipigaje yani. Lakini
kwa kutukana mpumbavu wewe, wewe unaenda zako unanunua nguo.
Lazima nimpige. Yaani akamwambia Juma nani walikuwa wanatania ule utani kwamba Uchebe alikuwa mwanamke apigwi, unakuwa unaweka unampiga kwa upande wa kanga, ila kwenye upande wa kanga unaweka spana mle. Unambamiza ataumia, umeona? Kwa hiyo bana, Wasiba ana furaha kama anavyosema Wolper.
Bwana, ndo kitu ambacho tumekuja kukusogezea mwanafamilia Together, kuhusiana na kitu ambacho kakiweza kukiandika Wolper kwenda kwa Aunty Ezekiel. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.